A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa ingine baada ya muda mrefu, ndugu wapenzi, Mwenyezi Mungu kutujalia tukaweza kukumbushana yaliyokuwa ya khairi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikiliza na kufuata, tukafanyia kazi yale ambayo tumefundishwa, yale tuliyoamrishwa pia na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu leo watu ni wabaya. Haya ni maneno sana tunayasikia watu wakisema, lakini hal kweli watu ni wabaya? Haiwezekani. Vipi watu ni wabaya? Hal wote? Haiwezi kuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajasema hayo maneno, ni maneno yetu sisi binadamu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye Qur'ani tukufu, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Anasema nyi watu, hawa watu tena tunawataja, nimewaumba makabila, masaizi, marangi, malugha ili tu mujuane, lakini mbora wenu ni yule atakayemwogopa Mwenyezi Mungu na akafuata aliyoamrishwa. Kwa hivyo vipi tuseme watu ni wabaya na Allah kawaumba wazuri? Allah haumbi kibaya wala hatengenezi kibaya wala haamrishi mabaya. Angetaka angetumba sote rangi moja, lugha moja, kabila moja, saizi moja na mengi yaliyoko. Na vipi tungejuana nani ni nani? Leo tunajuana huyu Mwarabu, huyu Mzungu, huyu Muhindi, huyu Mwafrika. Na katika Waafrika, katika Waarabu, katika Wazungu, katika Wahindi kuna malugha mengi ambayo wanazungumza hawa watu wa rangi moja ambao tunawaita ni kabila moja. Kwa hivyo angetaka Allah angetuumba sote, lakini tusingelijuana. Litaarafu, ili mujuane. Tusingelijuana. Basi tunaposema watu wabaya huwa tunajumlisha wote walioumbwa kwenye hii ardhi, tokea Nabii Adam alayhi salam mpaka yule atakayeumbwa mwisho. Yani tumewajamaa wote, tumewaunganisha wakaa wote ni wabaya. Haiwezekani. Na hiyo sio haki ya kuambia watu ni wabaya. Wako wabaya, wako wazuri. Aliyekukera, aliyekuudhi, aliyekufanyia ubaya au chochote kile, ni yeye tu huyo ndiye mbaya, maana nafsi yake chafu na akili yake chafu, na kasahau neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuumba yeye binadamu au kumuumbia watu wengine. Fikiria ungekuwa wewe au mimi, ni wewe peke yako dunia hii na mimi peke yangu dunia hii, tungeishi vipi? Hali ingekuwa raha? La, singekuwa. Ndio maana tukaumbwa wengi, marangi mengi, masaizi mengi, malugha mengi, na tabia pia ziko mbalimbali. Mama huyo huyo atazaa watoto 10, lakini wote hawana tabia moja, wala wote hawana rangi moja. Hata nywele utakuta wengine wamepata nywele aina hii, aina hii, aina hii, na tabia zao pia ni tofauti, na mambo yao ni tofauti. Hali utasema watoto wote wabaya? La. Lazima binadamu atumie akili yake, asiitumie vibaya na akawa kama hayawani. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, Binadamu wengine ni kama wanyama, bal adhal, zaidi wabaya. Maanake hata mnyama ukimfanyia kheri naye anakufanyia kheri, ukimtesa naye atakupiga, atakupapura, atakuuma, atakufanyia la kukufanyia. Lakini mnyama ukikaa naye vizuri, na yeye pia anajua fadhila. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nimeona wanawake wengi motoni alivyokwenda Mi'raj. Hakusema wote wanawake nimewaona motoni, ingekuwa hatari. Wengi yani waliofanya mabaya. Katika hawa wanawake kuna waliofanya mabaya, watakaofanya mabaya, watakaoacha kheri, watakao kwenda kinyume na sharia ya Mwenyezi Mungu na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakusema wote, lakini asema wengi. Ingekuwa hatari kwetu sote. Vipi sisi leo tunajumlisha watu, unasema watu wabaya, kabila fulani wabaya, kabila fulani wabaya. La, kwenye wabaya na wazuri wapo, kwenye wazuri na wabaya wapo. Tuchunge sana maneno yetu tunaposema, maana maneno pia yanaandikwa na malaika, tusisahau. Ni vitendo na maneno yetu ndio wanaoyaandika. Kwa hivyo unataka yaandikwe maneno gani? Au utakuwa unafanya kheri, unazungumza kheri, na mara nyingine unataka kuzungumza shari na kuzungumza ubaya pia unazungumza, it's okay yani. La, maneno yawe mazuri. Haya ni mafunzo kwenye Qur'ani, tunaambiwa qaulan sadida, qaulan karima, maneno ya kufurahisha, maneno mazuri tuyaseme, lakini huwezi kujumlisha ukasema watu fulani wabaya, kabila fulani wabaya. La, usifanye hivyo, itakuwa ni dhulma, unawadhulumu watu. Basi ni yapi unapenda yaandikwe na malaika wako? Aliyekufanyia ubaya Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anakuambia usimlipe ubaya. Yule aliyekutukana, yule aliyekufanyia ubaya, akwambia idfa billati hiya ahsan, lipa kwa jema. Kulipa kwa jema ni kutolipiza ubaya. Ondoka uende zako, mnyamazie, usimlipe ubaya. Ye kafanya ubaya na wewe umfanyie ubaya, ye kakutukana na wewe utamtukana, la, hautakwisha ugomvi. Ye kakufanyia dhulma na wewe utatafuta dhulma nyingine umfanyie. Mambo yataendelea hivyo mpaka mutaondoka duniani, na labda mutawaachia watoto waendeleze ubaya pia. Maana wazazi wakianza jambo, watoto wanaendeleza, wanaona ile ndilo mama kafanya, baba kafanya, ammi kafanya, sijui nani kafanya, au mwalimu kafanya. Kwa hivyo tuangalie ni maneno gani tunazungumza, ni vitendo gani tunafanya, hata kwa yule aliyekukera, aliyekudhulumu, aliyekufanyia chochote kile ambacho hukukipenda. Usijumlishe ikawa ni yule mmoja aliyofanya ubaya, wewe ukajumlisha watu wote. Haiwezekani. Basi kwa vipi leo unawaambia watu ni wabaya? Wewe ukiambiwa mbaya hautakubali, utakasirika, utauliza nini ubaya wangu? Sasa wewe utaweza kuwaeleza hao unaowaambia ni wabaya, iwe ni kabila fulani au watu wa mji fulani au watu wa kijiji fulani, useme ni wabaya, utaweza kuwaeleza ubaya wao? Hali wote watafanya ubaya huo? La, haiwezekani. Hii ni dhambi na hii ni dhulma. Ndugu mpenzi, usiipende kazi hiyo, wala maneno hayo yasitujie kwenye akili yetu. Mabaya ni yale anayofanya mtu. Wako wabaya, hata sisi wengine saa nyingine wenyewe tunafanya ubaya. Kwa yule anayefanya ubaya ni kile kitendo chake, sio yeye. La kufanya ni nini? Aliyefanya ubaya unamwita, unampa nasiha, unamsemesha maneno kwa vizuri, sio kwa ukali, apate kufahamu. Kila ukimsemesha mtu maneno kwa utaratibu na kimapenzi, basi yanaingia vizuri ndani ya akili yake maneno unayomwambia. Lakini na wewe ukitoa ukali wako na ujeuri wako ukamweleza, hapo mtagombana.
Hatakusikia umemwambia nini. Sio Muislamu wala asiye Muislamu, binadamu ana haki zake. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlisha, anamruzuku Muislamu na asiye Muislamu. Ikiwa yule asiye Muislamu wewe leo utamwita kafiri, pia hilo ni jambo baya, ni neno baya. Maana kesho aweza akasilimu yule akawa bora kuliko wewe na mimi. Kwa hivyo wema unawafanyia na heshima unawapa wote walio Waislamu na wasio Waislamu. Vipi tutakuwa mfano ikiwa tutawaita watu waliokuwa bado hawajakuwa Waislamu ni wabaya, ni wachafu? Itakuwa ni mfano gani tunawapa? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano wake ni mzuri kwa watu, walikuwa wanampenda, Rahim, Karim, anawasemesha Mayahudi vizuri, anawasemesha waliokuwa bado wanaabudu miji sanamu kwa vizuri na makini. Hakumtukana mtu wala hakusema kuwa hawa ni wabaya kwa sababu wameikataa haki, wamekataa tauhid, wanaendelea kuabudu masanamu yao. La, Nabii Ibrahim alayhi salam, babake alikuwa mchonga wa masanamu, lakini hakumwita kafiri wala hakumwambia ni mbaya, bali akimsemesha kwa imani na vizuri, anamwita ya abati, ya abati, ya abati, ewe babangu, ewe babangu, ewe babangu, anamsemesha kwa vizuri. Alikuwa si haki ya amwite babake kuwa ni kafiri wala amsemeshe kwa ukali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ami zake waliokuwa hawakusilimu hakuwasemesha kwa ukali, hakuwatukana, hakuwaita majina mabaya, wala hakuambia wao ni wabaya. Mwenye kutujaji, kutuhukumu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ndiye mwenye haki ya kumhukumu mja wake. Na tutaingia sisi peponi kwa tabia njema. Asasi ya Uislamu ni tabia njema, na tabia njema ni kusema maneno mazuri pia. Hata kama unazungumza peke yako, unazungumza na mtu, ni kusema maneno yenye heshima na adabu. Maana Uislamu umejengwa juu ya tabia njema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hamtaingia peponi kwa ajili ya amali zenu nyingi, la, lakini kwa tabia nzuri, kwa tabia njema na kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo amali zetu tunafanya nzuri, lakini tabia yetu ikiwa ni mbaya ya kutukana na kuita watu wabaya na kuwadharau, hiyo itakuwa sio inavyotakikana Kiislamu. Wasio Waislamu tabia zao zikiwa njema, na wengi wapo wanafanya mengi mazuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa hapa hapa duniani. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dunia ni pepo ya yule aliyokuwa sio Islamu, pepo ya kafiri. Lakini Muislamu hii ni jela yake, si jela ya kuteswa. Ni jela ujizuie. Maana nani aliyoko jela ndani amefungwa akafanya ubaya? Hafanyi. Yuko ndani kule anakaa na heshima na adabu na anatii amri, la si hivyo ataadhibiwa. Kwa hivyo sisi hapa duniani pia tuishi kwa heshima na adabu na mapenzi na kusaidiana na kusema vizuri. Asiye Muislamu analipwa hapa hapa kheri zake, na tunaona wanafanya kheri nyingi sana, na kila siku tunasema ah, yule si Muislamu lakini ona maisha yake mazuri, kwa sababu wao jaza yao ni hapa hapa duniani tu. Kesho akhera hawana lao ikiwa watakufa hawakukubali Uislamu. Lakini Muislamu anapofanya kheri hata ndogo, basi analipwa hapa na kesho inakuwa ni kubwa zaidi. Je, tunapofanya mabaya pia tunalipwa kwa ubaya wetu? Tusifikiri kuwa sisi ni Waislamu basi tunaweza kufanya tunavyotaka na hatulipwi. La, kwa jema tunalipwa na kwa ovu vile vile tunaadhibiwa. Kwa hivyo Waislamu malipo yao ni hapa na kesho ni zaidi. Kila watu kuna wazuri na kuna wabaya. Nasema ndani ya nyumba zetu tuna watoto, tuko ndugu.
Hal sote ikiwa tumezaliwa ndugu watatu, wanne, 10, sote tabia zetu ni moja? La. Sote akili zetu zafanya kazi sawa? La. Kwa hivyo na watu wengine pia ni hivyo hivyo. Ukimwona mtu anafanya jambo baya, wewe unataka umzuie kwa hikma na kwa mapenzi. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ukiona munkari inafanyika uizuie, uizuie kwa mkono wako. Kwa mkono haimaaniki kupiga, au huwezi basi kwa kusema unalofanya silo, lakini sio mbele za watu umfedheheshe mtu. Au huwezi hiyo kwa maneno, basi uchukie ndani ya moyo wako, lakini hiyo ni imani dhaifu ya kuchukia tu. Kwa hivyo lazima tujue vipi tutaishi na watu. Ikiwa kila mmoja utamuona ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, utaishi peke yako? Haya, watoto wako wote wachukua tie ndani ya shimo, maanake ni wabaya. Na wapi utawapata wengine wazuri? Hakuna aliye na mazuri matupu na hakuna aliye na mabaya matupu, na wala hakuna watu wazuri peke yao na wabaya peke yao. Tunaishi pamoja, na yule anayefanya ubaya ni yule tuwe naye karibu na tumsemeshe kwa vizuri. Aliposema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, msaidieni aliyedhulumiwa na yule dhalim. Akamwambia Rasulullah, aliyedhulumiwa tutamsaidia, kakosewa, lakini dhalim, yule mwenye kukosea tumsaidie vipi? Ambia kwa kumzuia ile munkar anayoifanya, ule ubaya anaofanya. Leo wewe unamwona mtu anasema fulani ni mbaya, fulani ni mbaya, au watu fulani ni wabaya wote. Wewe uliyesikia mwambie la, haiwezekani. Na huyo mmoja aliyekuwa anakuambia fulani ni mbaya, basi muulize ubaya wake ni nini? Akida alimkera au ulimwona akifanya kitu kibaya au vipi? Wewe utamwona mtu anafanya kitu alafu wewe tu akilini mwako useme yule ni mbaya. Taka kujua sababu. Haiwezekani tu hivi tumjaji mtu, si kazi yetu ya kujaji. Kwa hivyo ndugu wapenzi, sana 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 tunasikia haya maneno, watu ni wabaya siku hizi, watu wabaya, dunia mbaya, sijui nini mbaya. Si kila kitu kikiwa kibaya tutakimbia wapi? Tutakwenda wapi? La, hakuna dunia mbaya, hakuna mambo mabaya, ila ni sisi binadamu tu tujitengeneze nafsi zetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tuzibadili nafsi zetu tukae sawa. Tukumbuke Uislamu umetufunza nini, tukumbuke amri za Mwenyezi Mungu ni zipi, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yapi. Kila mmoja ikiwa atashika njia ya sawa, basi hapo sote tutakuwa wazuri fi dunya wal akhirah. Walhamdulillahi rabbil alamin.